Nataka wapate habari kama tuko Donge. ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, Donge imara, Donge imara. Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Mheshimiwa Mwenyekiti wa jimbo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya au mkoa wa kichama, kaimu naibu katibu mkuu, mjumbe wa bodi ya wadhamini na katibu wetu wa haki za binadamu Mheshimiwa Papu, pamoja na Mheshimiwa Walshehe naibu katibu wa organization, viongozi wote tufuatana pamoja na wenyeji wetu, itifaki nimezingatia. Asalamu alaykum. Hamjambo? Mmefurahi?
Sana tu.
Mmefurahi?
Sana tu.
Asante sana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye siku ya leo katuamsha tukiwa hai na wazima na tukaweza kufika hapa. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimani kawaeleza kwamba nilikuwa Arusha, ulikuwa na mkutano mdogo hivi lakini muhimu uliokutanisha watu mbalimbali kubadilishana mawazo juu ya mwelekeo wa demokrasi katika nchi yetu. Tumemaliza jana jioni na leo alfajiri tukaanza safari kutoka Arusha kufika hapa, lakini nikasema siwezi kukosa Donge. Kwa hivyo nimefurahi sana na mimi kuwepo hapa. Sasa ndugu zangu, mimi nimepewa nafasi nisalimie tu. Naomba nitumie fursa hii kwanza kuwapelekea salamu hao waliopandisha pepo kichwani, kwamba ikiwa wanadhani watamnyamazisha Jussa, wakatafute wa kumnyamazisha. Mimi si wa kunyamaza. Na nchi hii tunavyoambiwa ni jamhuri, na kama ni jamhuri, maana yake sote raia tuna haki sawa sawa katika nchi hii. Kwa hivyo mbali ya kuwa kiongozi katika chama kingine, hata nisingekuwa kiongozi, kama raia tu na haki ya kutoa maoni yangu, na haki hiyo inalindwa kikatiba. Lakini sitoshe, nchi hii ni ya vyama vingi, na madam ina vyama vingi, manake kila chama kina haki ya kusema kinachotaka, alimradi hakijavunja sheria za nchi. Kwa hivyo kama wanadhani kwa hizo kelele kelele zao watatufunga midomo, wasahau. Niliwaambia na hapa Donge nitasema tena kwamba ikiwa walidhani vipigo vyao na kutuvunja vunja miili yetu kwamba wanadhani wamevunja dhamira yetu, si kwa Jussa.
Hodari sana hawa wa kunadi amani na utulivu. Hivi kuna wavunjaji wa amani na utulivu kuliko wao?
Hakuna.
Maana sisi katika uchaguzi wa mwaka 2020, mbali ya nyuma sitaki kuyazungumza, 2020 watu wetu wasopungua 17 waliuawa na wao na vikosi vyao. Na bahati nzuri, karibuni shirika kubwa la kimataifa la haki za binadamu duniani, Human Rights Watch, limetoa taarifa likitaka serikali ieleze imechukua hatua gani kwa wahusika wa mauaji yale. Waliopatwa na vilema hawana hesabu. Kuna kadhia moja iliyotokezea Mtoni pale ya kwenda kupiga bomu katika nyumba. Kuna mama wa watu mgonjwa, wakamtia athari, baada ya siku kadhaa akafariki. Walimbabua mwili mzima kwa sababu alikuwa mgonjwa, hakuweza hata kujinusuru. Leo ati hawa ndio wakutuhubiria sisi amani na utulivu. Nyinyi wa kunyamaza, sisi tuseme, nyinyi msikilize. Sababu kama swala amani, nyinyi ndio wavunjaji wakubwa wa amani katika nchi. Halafu yakishapita wakataka hati yasahaulike. Kwa hivyo hilo kwanza nitaka niweke sawa. Lakini la pili, niendelee na ujumbe wangu tulikofuatana na makamu. Nimesema na hapa nasema kwamba sisi tulipoasisi chama tangu kilichopita na baada ya kujiunga na ACT Wazalendo, hatukuunda chama cha ngoma. Sisi tumeunda chama kwa sababu tuna malengo, na lengo kubwa sana la kwanza ni kurejesha mamlaka kamili ya Zanzibar mikononi mwa Wazanzibari.
Na hilo ndio lengo sahihi.
Sasa hili linawakera sana, maana hivi tunavyozungumza wameitisha mkutano wao huko, kama alivyowaambia diwani, wameleta mpaka watu wa kukodi kuja kuzungumza hili, lakini tunawaambia kabisa hatuwezi kunyamaza katika suala la mamlaka kamili ya Zanzibar. Suala hili alilipigania mzee wetu almarhum Maalim Seif uhai wake wote. Leo Mwenyezi Mungu kamkhitari, tuliokuwepo tutaendeleza kazi hiyo mpaka tuhakikishe heshima na hadhi na haiba ya Zanzibar kama dola kamili imerudi katika visiwa hivi. Na nilisema tulipokuwa katika ziara katika jimbo la Kiembe Samaki, na hapa nitarejea kwamba katika hili sisi si wa kwanza. Huyo ambaye alituingiza katika muungano huu, marehemu Mzee Abeid Amani Karume, yeye mwenyewe alifika pahala akatanabahi, na kuna maneno hatukuyasema sisi wala hatukuyaandika sisi. Uzuri kayaandika Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi, Mwenyezi Mungu amrahamu, ambaye alikuwa ni waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais, kwa lugha nyingine waziri wa nchi anayemsaidia Mzee Karume. Katuachia kumbukumbu kwamba kwa mwaka mzima wa mwisho kabla ya kuuawa Mzee Karume, yeye na Nyerere walikuwa hawazungumzi. Hili limeanza zamani, Lilianza 64 kupitia kwa mkataba wa muungano. Mzee wetu Mzee Karume, sababu mambo haya yalikuwa yanataka ujuzi mkubwa wa kisheria, akafanywa asimshirikishe bwana sheria mkuu wake Dorado, akaambiwa ampe likizo, lakini mwenzake kule yeye akachukua na sheria wa Kiingereza ndio walomuongoza kufanya mkataba wa muungano. Matokeo yake ndio alipokuja kung'amua kwamba kaingizwa sipo, yakaja hayo niliyosema. Lakini kama hili halikutosha, na akaendelea kuongezwa mambo ya muungano kinyume na huo mkataba wa muungano, wakaona hawajatosheka. Mwaka 77 wakachukua na chama sasa. Wazee mnakumbuka chama cha Afro Shirazi Party. Nchi imeunganishwa, lakini angalau sauti ya kisiasa ilikuwepo kupitia chama cha Afro Shirazi Party. Maamuzi ya kisiasa ya Zanzibar yakifanywa makao makuu ya chama Kisiwandui pale, nacho ikaja hoja kwamba viunganishwe, madaraka yakahamia Dodoma. Naomba kwa sababu muda niliacha hapo hapo. Lakini sasa kama imekuwa hayo haitoshi, sasa tumeshuhudia mengine. Tunashuhudia hapo ilipoundwa muungano, ikaambiwa Zanzibar ina serikali yake ihudumie mambo yaliyokuwa si ya muungano kwa upande wa Zanzibar. Maana yake hii inahudumia nani? Si Wazanzibari? Sasa leo imefika hata hii katika taasisi zake tunakuta sasa wanawachwa Wazanzibari, tunaletewa watu kutoka Tanganyika kuja kuongoza taasisi hizi. Wanasema kwamba tunataja la polisi, polisi ni taasisi ya muungano. Ni kweli, kwani hao waliopita wote mpaka kabla ya huyu walikuwa hawajui kama polisi ni ya muungano? Mbona kamishna wa polisi akitoka Zanzibar siku zote Mzanzibari? Kwa nini mara hii kamishna wa polisi aletwe mtu ambaye si Mzanzibari? Hivi katika polisi wote Zanzibar hakuna mtu mwenye sifa kwa kamishna wa polisi Zanzibar? Lakini imesema kama hilo halitoshi, chukua polisi, mnasema ya muungano, bodi ya mapato ya Zanzibar ZRB, hii inasimamia tozo zetu hizi za ndani ya Zanzibar. Yale makodi makubwa makubwa yanasimamiwa na TRA yao wao. Ijapokuwa TRA ilifika pale viongozi wa Zanzibar waliopita akasema wakuu wake kwa Zanzibar wabakie kwa ni Wazanzibari. Lakini leo sio TRA tu, hii ZRB pia waletewa kamishna kutoka Tanganyika. Benki ya watu wa Zanzibar aliyoanzisha Mzee Karume PBZ, mkurugenzi wake mkuu katolewa Tanganyika. Sasa tunajiuliza, na wengine na wengine, mifano mingine. Hapa Zanzibar hakuna watu wenye sifa kushika nafasi hizi. Na nimetoa mfano na hapa nautoa. Benki ya watu wa Zanzibar imepata mafanikio makubwa sana kupitia kijana wa Zanzibar anaitwa Juma nani yule? Ya Juma Amur. Juma Amur. Tena alifika pahala kuipandisha chati PBZ, benki ya watu wa Zanzibar, mpaka akawa anaitwa katika nchi kama Malaysia kwenda kutoa mawazo wamefanya vipi. Wakati mwanzoni alipoanzisha kwa mfano benki ya Kiislamu ndani ya benki ya watu wa Zanzibar, yeye alikwenda akachukua wataalamu kutoka kule. Mwisho akawa bingwa, akawa yeye anatumiwa kwenda kutoa utaalamu kwingine. Sasa ndio swala letu, na hilo linawakera sana, na tutaendelea kuliuliza kila pahala kwamba ikiwa huwaamini Wazanzibari, wewe kweli utawatumikia Wazanzibari?
Alkhairu sio watu wana.
Na tukidai haki zetu inakuwa nongo. Niwaambia hapa pale pana Jumuiya ya Afrika Mashariki imetakiwa ibadilishwe shirikisho la Afrika Mashariki Mpaka leo limekwama, wanaokwamisha Tanganyika kwa sababu wana hofu ya wanaosema haki zao ndani ya Afrika Mashariki. Sasa wao halali kutetea haki zao, sisi katika muungano huu tukitetea haki zetu iwe dhambi. Leo hati mmoja huko anasema kwamba ukichezea haya adhabu yake kifo. Naambia sisi tulishazitundika roho zetu, kama kutuua mtatuua sote, lakini nchi hii hamwezi kuichukua mikononi mwa Wazanzibari tukakubali sisi. Na tuambie, hatuna chuki wala hatubagui mtu sisi. Nimesema hatuna ugomvi. Maana kila zungumza tu. Nimewambia hapa, mmeona hapa katika nafasi ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu kaletwa kaka yetu hapa. Wengi mlikuwa mkitizama Azam TV na huko nyuma mkisikiza redio za nje mnamjua Charles Hilary. Charles ni Mzanzibari mwanakinda kindaki wa Kikwajuni pale. Hamjamsikia kumtaja. Hatuna ugomvi wala hatuna ubaguzi na mtu sisi. Madam ni Mzanzibari, ni haki yake kabisa kupewa nafasi za Zanzibar. Hoja yetu, kwa nini kwa taasisi za Zanzibar tumekuwa tukipiga kelele miaka 30 sasa, taasisi za muungano zote kubwa, kwa nini hazishuki na Mzanzibari? Kwani hakuna sifa? Huko hatujawahi kufika, hata hatujawahi kupewa. Sasa huko hatupewi haki zetu, hata hizi za Zanzibar tena pia sasa nazo pia tusiseme, tutasema bwana, vimbeni mpasuke, lakini sisi tutawasemea Wazanzibari. Kwa hivyo nasema la kwanza ni hilo kubwa. Tuna wajibu wa kuendeleza kazi aliyoacha marehemu Maalim Seif na wenzake ya kuhakikisha kwamba mapambano ya kurejesha mamlaka kamili ya Zanzibar yanaendelea. Wala sisi hatuna mtutu wala hatuna chochote. Sisi tunatumia akili aliyotupa Mwenyezi Mungu na tutajenga hoja. Mna hoja, jibuni hoja. Ambayo yajayo yanafurahisha, mmefurahi huku? Sasa ukisema hayo inakuwa nongo. Haya majibu yake mepesi tu, si maneno. Mwenye mamlaka fanya tuone tofauti. Tukifanya tofauti, si hata tukisema tutazomewa humu. Tupo? Kwa hiyo ninachosema kwamba tunahitaji kupata sauti za watetezi, na ACT Wazalendo itaendelea kufanya kazi yake. Tunaambiwa serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa, mmesema nyewe wenyewe hapo kwamba leo makamu wa rais anataka kwenda kuonana na wananchi kumweleza matatizo yao, kuna kuja vizingiti. Ndio malengo yake yalikuwa hayo. Kwa hivyo ndugu zangu, nachowaambia kwamba tuna wajibu wa kusimama na kuimarisha chama chetu, kwa sababu chama hichi ndio tegemeo la Wazanzibari. Na nakuombeni donge, msimame kidete, msimame imara kutetea haki zenu. Swala la kufanya siasa hapa, baada ya mkatiba imeruhusu vyama vingi, swala la siasa ni haki yetu. Juzi mmeona, nafikiri mnafuatilia, mmeona Jamhuri ya Muungano, Rais wa Jamhuri ya Muungano ametuonyesha mfano mzuri, wala hakuna serikali moja ya kitaifa kule. Lakini kutokana na hali ilivyokuwa imepitia, umeundwa kikosi cha kuona vipi kurekebisha hali, turudi katika hali ya maelewano katika kuendesha nchi na demokrasi ifike mahala pake. Na moja linalozungumzwa ni kurudisha mikutano hadhara. Ndio maana usema ikiwa vikao hivi vinawashughulisha hapa, kiamuliwa mikutano hadhara tena hapa ndio wataweza kuchukua. Lakini sikilizeni busara na wasia aliozungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano. Hakuna serikali ya moja kitaifa, lakini yeye anasisitiza kwamba tunahitaji kila mtu aingie katika njia ya reli. Hii kamati iliyoundwa, kwa sababu wengine walikuwa wamesusa, nitawasikiliza ili yao turekebishe. Sasa Hapa ambapo kuna serikali ya umoja wa kitaifa, bado ufike pahala kwamba mwingine ana haki mwingine hana haki ndani ya nchi, halafu mtuambie tunyamaze. Hatunyamazi bwana, tutaendelea kuwasemea Wazanzibari, na mkifanya mabaya tutaendelea kuwasema. Hamtaki kusemwa, fanyeni mazuri, tutawasifu kuliko mnavyofikiria. Tumeelewana? Tuko pamoja? Asanteni sana.